Mtazamaji wa Mpenja TV, muda mfupi uliopita kuna taarifa kushtukiza sana ambayo imewapa hofu wana michezo wengi. Kupitia ukurasa wa CEO wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez ametoa barua ya kujiuzuru nafasi yake ya CEO kwenye klabu ya Simba na kwa sababu ambazo yeye binafsi ameziorodhesha. Na kusomea barua yake hapa, kisha tutakwenda kusikiliza maoni ya mashabiki kwenye kile ambacho wanacho baada ya jambo hili kutokea kwa ghafla namna hii. Barua ilikuwa inasomeka hivi ambayo imetoka leo Disemba 10, 2022. Leo nimeandika barua ya kujiuzuru wadhifa wangu kama afisa mtendaji mkuu wa Simba Sports Club kuanzia Januari mwakani. Nimetoa notice hii ya mwezi mmoja ili nishiriki kuharakisha kipindi kizuri cha mpito, yani transition, na makabidhiano, yani handover na management mpya. Inaendelea kusema kwamba ni jambo la fahari kwamba chini ya uongozi wangu kwa kushirikiana na rais wa heshima wa klabu, mwenyekiti wa klabu na bodi ya wakurugenzi, wafanyakazi wenzangu, wa wachezaji, benchi la ufundi, wanachama, mashabiki, wafadhili na wadau wetu wengine. Klabu ilipata mafanikio makubwa ndani na nje ya uwanja ikiwemo kutoa mataji, pasina kusahau kuvutia wafadhili na kuanza kuheshimika kama mojawapo ya vilabu vikubwa vya soka barani Afrika. Barua haikuishia hapo, pia iliendelea kusema kwamba nimechukua uamuzi huu kwa sababu kubwa mbili. Ya kwanza ikiwa ni kutoa nafasi kwa bodi mpya ya wakurugenzi itakayochaguliwa kwenye uchaguzi ujao kupata fursa ya kuchagua mtendaji mkuu na management mpya itakayoendana na dira yao. Jambo la pili ikiwa ni kujipa nafasi ya kutimiza ndoto na fursa nyingine kwingineko. Haikuishia hapo, pia Barbara Gonzalez aliendelea kuandika ya kwamba nitumie nafasi hii kipekee kabisa kuwashukuru wote tuliosafiri pamoja katika ndoto ya kuifanya Simba iwe kubwa kuliko ilivyokuwa huko nyuma. Ni uamuzi mgumu sana kuacha kazi unayoipenda na uliyofanya kwa moyo wote, lakini ni ukweli pia kwamba mambo yote mazuri huwa na mwisho. Simba itabaki ndani ya moyo wangu na kama sehemu ya familia yangu. Naahidi kuwa nitaendelea kuwa mwana Simba kindakindaki na balozi mwaminifu wa klabu popote pale nitakapokuwa. Asanteni sana, nawatakia mafanikio mema Simba, #nguvu moja. Barbara Gonzalez. Hilo ni chapisho ambalo CEO wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez amelitoa kwenye mtandao wake wa kijamii Instagram muda mchache tu uliopita, ikitanabaisha kuwa anajiuzuru nafasi yake na kwa sababu ambazo nimekuchagizia hapo ama nimekusomea kwenye barua ambayo yeye binafsi ameiandika. Lengo la kufanya hili, tunataka kusikiliza maoni ya mashabiki mbalimbali ambao wako hapa kwa ajili ya kujua kile ambacho wanacho na kile ambacho Barbara amekitoa. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipaza ki mikono salama, mwenzangu ni Wilvin Trend. Twende tukawasikilize mashabiki wa Simba kujua namna gani ambavyo wao wamejisikia ama wamepokea taarifa hii ya kushtukiza kweli kweli. Tuwasikilize hawa hapa. Agi, habari yako?
Safi, mambo vipi?
Salama, uzima?
Mzima kabisa.
Sawa, miongoni mwa vitu ambavyo tumevipata vya ghafla sasa hivi ni kujiuzuru kwa CEO wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez kwa sababu ambazo ameziorodhesha kwenye barua ambayo ameachia kupitia mtandao wa Instagram. Nataka kufahamu Agi, kama shabiki na mwanachama wa Simba, kwanza hili umelipokeaje?
Yaani ndo nipo hapa.
Tupe picha pale Agi na.
Ndo nipo hapa nasoma. Nasoma hii taarifa ya Barbara. Nafikiri ndo nimeingia tu na kuiona. Kama mwana Simba, kama nilivyoona utendaji wake wa kazi, the way alivyokuwa anapambana na klabu yetu, nimepokea kwa mshtuko. Yaani hapa nilipo mwenyewe, yani kama siamini ni kweli, kwa sababu ni mwanamke ambaye alikuja na mapinduzi makubwa, lakini always kwenye kazi kuna changamoto nyingi, na nafikiri pia kama kwa vitu alivyovisema anatoa fursa kwa bodi ya Simba kuja kuchagua mtendaji mwingine na mambo mengine. Kwa hiyo nafikiri yeye ukweli ndo anaujua moyoni mwake, lakini sisi kama wana Simba nafikiri asilimia kubwa ya wana Simba kwa kweli tumehuzunika, hatujapokea kwa vizuri kabisa hiki ambacho kimetokea na kwa kujiuzulu kwake.
Kwa muda ambao Barbara alikuwa yupo kwenye uongozi wa Simba kama CEO, kuna namna gani utamkumbuka kwa yale ambayo alikuwa anayafanya?
Mimi nitamkumbuka kwa sababu ni CEO ambaye ni mwanamke kwanza. Kwanza ni mwanamke, afu ni mwanamke ambayo Ambaye ameweza kusimamia taasisi kubwa kama Simba, amefanya vitu vikubwa. Kikubwa ambacho naweza nikamkumbuka sana ni pale alipoweza kuminya ile mianya ya pesa zinakuwa zinatoka ovyo na nini na mambo mengine. Ile mipango alikuwa ameiweka vizuri. Kulikuwa kuna vitu havifanyiki mpaka vifanyike kwa mipango. Kwa hiyo ile mipango alikuwa ameweza kuikamata, lakini nafikiri sio kila mtu anaweza kufurahia kile alichokuwa anakifanya. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nitamkumbuka kwa hilo, nitamkumbuka kwa utendaji wake, nitamkumbuka kwa mafanikio makubwa tangu amekuwa CEO. Tumeona mafanikio makubwa, tumeona vitu vikubwa. Sio tu kwa Simba kuwa na mafanikio, lakini kwa yeye pia kupata nafasi katika nafikiri kupata nafasi kafu. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi niseme tunamshukuru. Pia Simba ni taasisi kubwa, kupitia Simba naye pia ameonekana na anatambulika kafu na yupo katika moja ya kamati za kafu. Kwa hiyo kikubwa nampongeza, ila tunaumia na kwa kweli sijafurahia kabisa kuondoka kwa CEO.
Hofu yako juu ya hili ni kwamba kuna namna Simba itakwenda kulegalega kwenye utendaji wa kazi kutokana na Barbara Gonzalez kung'oka.
Simba ni taasisi kubwa na Simba ina watu wakubwa ambao wanajua soka la Tanzania, soka la Afrika. Nafikiri kuondoka kwake kutatuletea mtu mwingine, na na imani kwamba viongozi tulionao wanajua nini wanataka, na nachojua ni kwamba kama atakuja mtu mwingine basi atakuja mtu sahihi na mtu ambaye atafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo kwangu mimi kuondoka kwake Simba haiwezi kurudi nyuma au Simba ikatetereka. Lazima Simba itapata mtu mwingine wa kureplace. Kama tuliweza kumpata yeye, maana yake tunaweza tukampata na mtu mwingine ambaye anaweza kuja kureplace nafasi ya Barbara.
Sawa. Nini kifanyike kama mwanachama wa Simba ambacho unaona hiki kifanyika kwa nafasi ambayo Barbara anakwenda kuiachia, Simba itakwenda kukaa kwenye muhimili na kazi zitakuwa zinafanyika kama ilivyo awali?
Kikubwa ni kwamba bodi watuletee mtu sahihi, walete mtu ambaye atakuja kufanya kazi kubwa, kazi itakayotukuka, aendeleze pale ambako Barbara amefanya vitu vikubwa. Yeye kama mwanamke amejitahidi kwa upande wake, lakini tuna imani pia aje mtu mwingine ambaye atachukulia pale ambako Barbara ameishia, aendelee kutupeleka mbele zaidi. Kwa hiyo imani yangu ni hiyo, na naamini kwa viongozi tulionao hivyo vitu vinawezekana. So wajipange tu, watuletee mtu sahihi kwenye soka letu. Simba tunataka tuendelee kuiona inapaa kuelekea juu.
Sawa. Barbara, Age, nikushukuru sana.
Asante sana.
Mambo limetokea kwa sasa hivi la kushtukiza sana ni kujiuzuru kwa CEO wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez. Nataka kufahamu kama mashabiki hili kwanza mmelipokeaje?
Kiukweli kwanza niwe mkweli, mimi binafsi limeniumiza kwa sababu ni mtu ambaye tunamuelewa, tunamkubali, amefanya makubwa kwenye Simba yetu mpaka hapo alipofikia. Lakini yote ya yote siwezi nikamlaumu kwamba ama kwa nini katoka kwenye Simba. Kitu pekee ambacho tunakitambua, yeye bado atakuwa ni shabiki wa Simba na sisi ni mashabiki wa Simba na Simba itaendelea kuwepo. Tunamwombea kila la heri na kumpa shukrani zetu za dhati kama mashabiki wote kwa aliyotufanyia Simba. Amefanya makubwa kwa kweli, anastahili apewe pongezi.
Unaamini nafasi yake itakwenda kuzibwa uzuri?
Naamini anaweza akapatikana akaziba nafasi yake vizuri na mambo mengine yakaendelea. Naamini atakayekuja atafuata nyayo hizo hizo, na tunaomba iwe hivyo hivyo ili kuepusha kama kutakuwa na makando kando fulani ili yasiendelee kuwepo.
Sawa, nataka kusikia kwako kaka. Wewe ni shabiki wa Simba. Hichi kilichotokea sasa hivi una namna gani ambavyo wewe umekichukulia?
Kwanza kabisa tumekipokea kwa mshtuko mkubwa. Barbara tulikuwa tunampenda, alikuwa ni kiongozi mwadilifu, alikuwa ni kiongozi muwazi, alikuwa mwajibikaji. Kwa hiyo tunamtakia kila laheri kwa anakoelekea.
Pengo lake unaona likienda kuzibwa?
Ndio, tazebika.
Na uongozi ufanye nini?
Uongozi cha msingi na cha sekondari cha kufanya, waangalie mtu sahihi ambaye atakuja kuziba pengo la Barbara na aje aishie pale alipoishia, aanzie pale, atupeleke mbele zaidi.
Sawa, nikushukuru sana.
Haina shida.
Sawa, tumewasikiliza mashabiki na wadau wanachama wa klabu ya Simba hao ambao umetoka kuwasikiliza hapa kwenye kile ambacho wao wamekipokea kupitia kujiuzuru kwa CEO wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez, kwa taarifa ambayo imekuja ghafla kweli kweli, ambayo yeye mwenyewe ameitoa kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram kupitia official account yake. Mwasikiliza mashabiki hapa kwenye kile ambacho wanacho na jinsi gani wamepokea taarifa hii. Wengi wameichagiza kuwa taarifa hii wameipokea kwa mshtuko kweli kweli. Mpenja TV tumekuletea mahojiano haya immediately. Hii ni taarifa ambayo imetokea ghafla kweli kweli, na siku za usoni tutazidi kukuletea taarifa kwenye hichi ambacho kimetokea siku ya leo. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipaza ki mikono salama. Nyuma ya kamera ni Wilvin Trend. Kwa heri.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.